Naitwa wakili Emmanuel Lugamila. Tumeipokea kama ilivyosomwa na naamini Mheshimiwa Jaji amefanya uchambuzi wa ushahidi uliotolewa, na kama mmesikia ushahidi umebezi kwenye mazingira. Ushahidi umekuwa ni wa kimazingira, lakini kwa mashahidi wa jamhuri waliotoa ushahidi wao inaonekana wameunga mkono ushahidi ule wa mazingira. Lakini hiyo haifanyi kwamba mshtakiwa asikate rufaa endapo itaonekana kuna haja ya kufanya hivyo. Uzito wake, hukumu ya kunyongwa hadi kufa ni adhabu kubwa. Kwa hiyo ni adhabu ambayo hata huwezi kuomba ufanye utetezi wa aina nyingine, eh? Na nafikiri hata jaji ameelezea kwamba kwenye kesi za kawaida huwa tunaruhusu mitigation, lakini kwa upande wa kesi za mauaji huwezi kufanya mitigation. Kwa hiyo tunapokea kama jinsi mahakama ilivyochambua na kutoa maamuzi. Kesi, hamna kesi ambayo ni ndogo. Kesi zote huwa ni kubwa, lakini kesi inategemea na ushahidi uliotolewa. Tukiangalia kesi ambayo ilikuwa mbele yetu, ushahidi uliotolewa tumesema ulikuwa wa kimazingira, lakini kwa sababu uliungwa mkono na mashahidi walioletwa na jamhuri, ndio maana mahakama imeweza kufikia maamuzi hayo.
Majina naitwa Mboneke Alexander Ndimubenya, ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Shinyanga. Na kwa jioni ya leo tulikuwa na hukumu inayomuhusu Alex Masanja ambapo ameweza kuhukumiwa kwa kunyongwa. Na hii kwetu ni mafanikio makubwa sana kwa sababu inaonyesha dhahiri upande wa jamhuri au mashtaka tumeweza kuthibitisha kosa la mauaji pasipo kuacha shaka ya aina yoyote. Na kama ambavyo hukumu hii imesomwa na Mheshimiwa Jaji Kulita, ni dhahiri kwamba mshtakiwa ameweza kunyongwa kwa ushahidi wa kimazingira ambao umejitosheleza moja kwa moja na unamgusa yeye, lakini ukiambatana na ungamo alilolifanya kwa hakimu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kwa hukumu hii ni mafanikio makubwa hata katika jamii, hasa kwa mkoa wa Shinyanga, ukizingatia makosa ya mauaji yamekuwa ni mengi sana, lakini yakiwa na vyanzo ambavyo ni vya kufikirika, kama ambavyo tumeona kwenye kesi hii, mtu anaua kwa sababu ya baiskeli, kama ambavyo imejieleza namna ambavyo aliua mpaka akauza baiskeli mpaka akaondoka. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, na tunaamini jamii itajifunza kupitia hukumu ya leo.